Ngoma ya mwisho ilikuwa ni Dar. I don't know kwa nini ameimba Dar es Salaam, japokuwa Rai anatokea La Vida City, Tanga and stuff like that.
Yeah.
Ilikuwaje?
Bana ni story kidogo, lakini kiufupi kwamba nilienda sehemu kufanya interview. Ile natoka nje nikakutana na mshikaji ambaye alikuwa anamsubiria huyo presenter ambaye alikuwa anafanya nini interview. Na presenter kwa muda huu alikuwa na muda wa kutoka tena kwa sababu alikuwa na vitu vyake anaendelea navyo huko ndani.
Oh yes.
Jamaa akaniambia hivyo presenter huko ndani yupo? Niliongea naye jana kwamba nimfuate hapa. Nikamwambia yupo lakini ni mtiti kuonana naye.
Kuna shule anazifanya.
Kuna shughuli labda msikilizie. Basi mimi nikaa niko pembeni nachezea simu, kuna vitu naviweka sawa. Akaniambia mwanangu, akaanza kunipa story za jamaa. Tukawa tunaongea ongea, akanipa story kwamba mshikaji katoka zake Sumbawanga, Katavi, kuna sehemu kunaitwa Katavi huko.
Aha.
Kupita Sumbawanga huko. Akaniambia bana, mimi nimetoka zangu huko, nimekuja huku town, kuna mshikaji wangu ambaye ni rafiki yangu ambaye tumekuwa wote, tumecheza wote, ni jirani. Au sio bwana? Ameniambia kama vipi njoo da bwana, mimi huku mambo yameshakuwa fresh, pia kuna kazi nyingi za kufanya, pia mimi sasa hivi na biashara zangu, kwa hiyo nataka nikuchukue nikuweke, kama unawezekano ondoka huko home, njoo mjini, maisha yaendelee. Jamaa akasema kwamba alining'ang'aniza kwa muda mrefu sana, lakini mimi kama mtoto wa kiume, unajua unapokaa sana nyumbani wazazi watakuchoka, mwisho wa siku yani itakuwa ni noma.
Oh yes. Lazima uondoke.
Kwa hiyo jamaa akaona ngoja niondoke, lakini noma zaidi anafika tu Morogoro pale, anafika pale Morogoro akimpigia mchizi simu, mchizi apokei. Imagine unatoka Sumbawanga Katavi, uko nauli kutoka Dar es Salaam mpaka Sumbawanga nauli 55,000.
Unakuja Dar es Salaam. Bwana.
Kutoka Sumbawanga mpaka Katavi nauli 15,000. Imagine
Alafu unakuja Dar es Salaam titi ndo kama huo.
jamaa apokei simu, anaingia zake Ubungo pale, jamaa anampigia simu, jamaa hapatikani.
Ashiki.
Basi hapatikani, ngoja nimpigie na simu ya mtu mwingine, kumbe kamblock. Anachukua, bana, ambapo amezima simu, bana hivi na hivi na hivi, upo Ubungo, anamkatia simu. Kwa hiyo kile kitu kiukweli mimi binafsi kama binadamu, mimi pia nimepitia changamoto nyingi sana katika maisha. So napomuona mchizi ana haso vile anateseka kama vile sikufurahisha, kiliniumiza moyo. Kwa hiyo mbali na hivyo, kwanza nikamwambia mwanangu, haya ni maisha.
Kikakufanya uandike ngoma Dar.
Mungu analeta kitu kwako kwa sababu fulani. Kwa hiyo chana nayo, twenzetu. Kamchukua mchizi nikaenda nikakaa naye. Nimekaa naye muda kiasi, mchizi anakula nini, tunapambania hivyo hivyo, shida shida tunagawana, au sio bana? Mungu akambless mshikaji, akapata mchongo mwingine, akamove na maisha yake. Kwa hiyo hicho ndo kilichonifanya niandike Dar kwamba washikaji mnaotoka mikoani huko, au sio bana, kuja Dar es Salaam sio mnakurupuka kurupuka, mwisho wa siku mnakuja kulala Ubungo, mwisho wa siku mnakuja kulala katika maduka ya watu, inakuwa ni msala.
Kuja huku mjini. Hatari sana. Hatari sana.